Okay, wako eskey_thetown on Instagram natumia kama sk_thetown_tz. Wasanii humtumia Diamond Platnumz kama role model wao, ni sawa kwa sababu yeye ndiye msanii mkubwa na pia yeye ndiye msanii aliyepata mafanikio makubwa kupitia mziki wake ambao anaofanya nchini Tanzania. Ana record label, radio na mengine kibao. Pia ni moja ya ma creativity duniani na ndio maana unamkuta hashuki katika chati. Ni kweli, japo wengine wanasema yeye ni mchawi, wengine wanasema ni Freemason, lakini ukweli ni kwamba bila ya uvumbuzi ama creativity huwezi kufanya kitu wala huwezi kufika mbali. Wote tulimuona Diamond katika ngoma inayofahamika kwa jina la Baba Lao. Katika ile ngoma kuna kipande hiki hapa ambacho kinamuonyesha anapigana masumbwi. Katika hichi kipande alichokifanya, kiukweli hii ni moja ya creativity ambayo imetumika katika sanaa yake ya mziki. Hilo limefanyika kwa Diamond. Pia tukija huku Chidi Benz naye katika ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Commando pia ameonyesha naye kipande hicho hicho. Hiyo inaonyesha dhahiri kwamba ameshindwa kufanya uvumbuzi katika ile ngoma yake. Ameshindwa kufanya kitu kinachomletea matumaini yeye kama yeye. Lakini pia sio yeye peke yake, na Shilole naye pia katika ngoma yake mpya ambayo inafahamika kwa jina la Pindua Meza ameonyesha naye pia akiwa anapigana boxer. Kwa hiyo ile ni sawa, role model wametumia Diamond Platnumz kama ni role model wao, lakini unakuta wanakuwa wana lose vitu fulani, unashindwa kuonyesha ule ujuzi wako, na ndio maana siku ya siku unajikuta wewe uko chini, yule ambaye ulomuiga ama kumkopi unamkuta yuko juu. Pia ni jambo ambalo linarudisha nyuma sanaa pia na kumlemaza msanii pia. Labda nishauri kitu, unapoamua kuwa msanii, basi wewe kama wewe tafuta njia zako, tafuta vitu vyako, buni vitu ambavyo unahisi wengine hawajavifanya, ama boresha zaidi vile ambavyo wanavyofanya. Naamini utakuwa ni super na utafika pale ambapo unahitaji. Pia nisikuache mtupu, wewe ambaye ulonisikiliza na kuniangalia. Je, unawashauri nini wasanii ambao wanakopi vitu kutoka kwa wenzao? Unawapa neno gani? Pengine neno lako huenda likasaidia. Ili lisaidie neno lako, basi jaribu kudondosha komenti yako hapo chini, alafu tutaipitia na kuisoma katika sehemu husika. Ulikuwa na mimi mwanzo hadi mwisho, wako eskey_thetown on Instagram natumia kama sk_thetown_tz. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu inayofahamika kwa jina la eskey_thetown. Pia kunifollow on Instagram kwa kupata update muhimu na mambo mengine kibao.
Kupata habari kama hizi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.